Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala rasulihi lmustafa wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani shifaa yetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awalan naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu katika jambo la kumcha Mola subhanahu wa taala. Tukiendelea na nasaha zetu za masiku 10 mfungo tatu, leo tutazungumzia wanyama wanaofaa kutindwa na sharti zake na mambo ambayo kwamba anatakiwa wale wanyama wawe nayo ili isihi kuwa udhiya, na tutazungumzia kwa madhhab ya Imamu Shafi'i. Awalan, kama tulivyoongea jana, kwa wanyama wanaofaa kuchinjwa ni wanyama watano. Kwanza ni mbuzi, pili ni kondoo, tatu ni ng'ombe, wanne ni ngamia, watano ni nyati ambao kwamba ataingia katika fasila ya ng'ombe. Wanyama kama hawa ndio wanafaa kuchinjwa udhiya. Sharti ya udhiya iwe kwanza uko nao uwezo wa kuweza kuchinja, kama vile zakatul fitri, uwe umetekeleza dhara zako za nyumbani zaidi usiku na mchana, na yale matumizi ya kiidi, kama ni watoto pesa kwenda kubembea, ile urfa ambayo kwamba iko kwa watu. Kila watu wana urfu wao. Kuna watu siku za Idi wao wanatembea tu kwenda kusalimiana, ndio Idi ishaisha. Kuna watu urfu wao wanaenda kutembea Makadara, mfano wanaenda sehemu ambazo kwamba za mabembea, watoto kutembea. Kuna watu siku za Idi wanachukua magari wanaenda za mashamba kula mandhari shamba. Bora ile sherehe ama ile urfu isiwe ni ya maasiya. Ikiwa ni ya halali, basi pia ile pesa ya ile sherehe ama ile urfu ambayo kwamba mko nayo pia kwanza utatoa kando, kisha itakachobakia ndicho utahesabu katika kutolea udhiya. Ikiwa kimefika kiwango ambacho kwamba utaweza kutoa udhiya, basi utachinja. Hukuweza, si lazima maadamu hauna uwezo. Mbuzi na ng'ombe ni sharti wa wamefikisha miaka miwili, wako katika mwaka wa tatu, washamaliza miaka miwili kamili, wameingia mwaka wa tatu. Kondoo ni awe ametimiza mwaka mmoja, ameingia mwaka wa pili, ashatimiza mwaka kamili, ashafikisha. Amezaliwa Shawwali tarehe 5, ameshafikisha Shawwal nyingine tarehe 5, kwanza tarehe 6 hapo anaweza kuchinja. Lakini mbuzi amezaliwa Dhulhijja tarehe mwezi 15, kwa huja kumchinja Dhulhijja mwezi 10, itakuwa bado hajatekeleza sharti za kufaa kutindwa. Lazima awashatimiza mwaka mmoja, kama ni kondoo ameingia mwaka wa pili, kama ni mbuzi na ng'ombe wametimiza miaka miwili, wameingia mwaka wa tatu. Ngamia ni sharti awe ametimiza miaka 5, aingia katika mwaka wa sita. Lao hawajafikisha umri huo, basi wanakuwa si udhiya. Na hapa itakana mtu mwenye kwenda kununua wale hayawani, sababu hayawani ukiwa naye ndio utamjua alizaliwa lini na sasa ako na muda gani. Lakini hayawani wa kununua ni wahakikishe na uulize kuwa je, huyo hayawani amefikisha miaka miwili. Na siku hizi malasaf utakuta mtu ameenda sokoni kununua mnyama, na ule pale sokoni anayeuza ni dalali mwenyewe hako kamwe, ama huyo alikuja naye sokoni naye amefanya kununua mbele, hajui. Kwa hiyo hapo itakuwa na mushkil, lazima ufuatilie kama hamjui amezaliwa lini, lakini kuna watu ambao kwamba wanaelewa huyu mnyama sasa ashafikisha mwaka mmoja, ashafikisha miaka miwili, lazima amwangalie, ahakikishe na athibitishe kwa huyu sahihi amefikisha ile miaka ama ule umri ambao kwamba unatakikana. Kisha katika hawa wanyama ni lazima waepukane na aibu, aibu ambazo kwamba zitapunguza thamani ya mnyama kama yule, ama itapunguza nyama yake, ama itaharibu nyama yake kwa ugonjwa. Mfano mbuzi ambao kwamba amevunjika mguu, tayari nyama yake ishapungua, tayari ana aibu. Mbuzi ambaye kwamba amekonda, tayari hii ni aibu ambayo kwamba inamzuia mnyama kama yule kuja kufanyiwa udhiya.
Au mbuzi ambaye ni mwandawazimu, wazimu ambao kwamba wanamfanya hawezi hata kufuatana na wenzake. Kuna wengine pengine ni kama tuseme kama shoti tu ya waya moja tu, lakini ukimwona unaweza kumwona sasa, wala hawana shida. Lakini mbuzi ambao kwamba tayari unamuona kile akitokeza tu, najua huyu mwandawazimu, mbuzi kama yule, kwa madhhabi ya Imam Shafi haruhusiwi, hatoshelezi kuwa udhiya. Kisha asiwe na ugonjwa wa ndani ambao kwamba utaharibu maini yake au nini. Alhasil, ikipatikana katika mnyama aibu ambayo itapunguza thamani ya mnyama yule, pesa yake, au itapunguza nyama yake, basi mnyama kama yule hafai kutolewa udhiya. Na masala kama haya ni masala ambayo kwamba ni lazima ukitaka kuchinja ukayasome kwa upana, sababu ukitoa clip kama hizo za nasaha huwezi eleza kila kilioko ndani, labda uweke darsa ya siku mzima kuanza alfajiri mpaka isha, ueleze ueleze, na itachokesha. Kwa hiyo yule ambaye kwamba anataka kutoa kuchinja ni sharti akasome, sababu huo ndio Uislamu. Ibada unataka kufanya ni lazima ukaisome, uende ukafuata yale madhehebu yako ambayo kwamba unafuata, uisome ile ibada unaifanya vipi. Hapa sisi tunaeleza kama kukumbushana tu na nasaha, wala si elimu kamili ya kuweza kuchinja. Lengine linalozingatiwa kwa mnyama ni namna ya yule mnyama ama udhiya wako utakuwa umeupangilia. Ikiwa umeamua tu kuchinja kwa ajili ya sunna, basi mnyama kama yule nyama yake unagawanya mafungu matatu. Fungu moja ni la nyumbani kwako, fungu moja ni zawadi kwa jamaa zako na marafiki zako, fungu moja utalitoa sadaka kuwapatia maskini. Ikama ni mnyama ambao kwamba umeweka nadhiri, basi hauruhusiwi kula wewe na familia yako. Tukisema family tunamaanisha wale ambao kwamba unalazimu kuwalisha kisheria, watoto wako ambao kwamba wako chini yako, mkeo na wazazi wako ambao kwamba wako chini yako. Nyama kama ile hufai kuwapa ikiwa ni ya nadhiri. Na udhiya hufai kuuza chochote katika udhiya, madamu umechinja kwa ajili ya udhiya, iwe ni ngozi iwe nini, ima utumia mwenyewe kwa manufaa, kama sio nadhiri, kama utatengezea jambi utafanya nini, au umpe mtu ambao kwamba yeye itamfaa. Utakaye kumpa anaweza kuuza, lakini wewe ambao kwamba ndio umechinja huwezi kuuza. Kwa hiyo hii ndi kwa ufupi udhiya, wanyama ambao kwamba wanatakana kuchinjwa na masharti yao ni kufikisha umri na kuepukana na aibu. Namna ya kutogawanya ile udhiya, kama ni ya nadhiri, wewe hufai kuchukua kitu, yote ni kutoa sadaka, na ikiwa ni ya sunna, basi utachukua thuluthi moja wewe, thuluthi moja utatoa tunu kwa jamaa zako na watu wako wa karibu, marafiki, majirani, na thuluthi moja itakuwa ni sadaka kwa ajili ya maskini. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa haya machache, tujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum was'ada Allahu awqatakum.